Unaweza ukachukua nafasi yako taratibu. Naamini una Biblia yako, una kalamu na una daftari yako ya kuandikia yale ambayo Bwana atakuwa anasema na wewe. Nisingependa uwe mbali na mimi, ukiweza kusogea kiti cha mbele, tafadhali fanye hivyo kwa kumheshimu Mungu taratibu. Basi tuombe. Baba, katika jina la Bwana wetu mpendwa Yesu Kristo, heshima, sifa na utukufu ni vya kwako. Asante e Bwana kwa sababu wewe unatawala. Asante kwa sababu wewe ni mtakatifu. Asante kwa sababu wewe umejaa huruma e Bwana. Tuko hapa Mfalme wa falme kusikia kutoka kwako e Bwana. Tunaomba ukatawale maisha yetu kwa neno lako. Ukatawale maisha yetu kwa Roho wako Mtakatifu. Ukatawale maisha yetu kwa utukufu wako e Bwana. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba Mtakatifu, sawa sawa na Zaburi ya 68, tunakuomba e Bwana, simama na adui zako wote wakatawanyike e Bwana, katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili. In Jesus name I pray believing. Amen. Basi tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya Jumapili hii ya leo. Ni Jumapili ya tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka 2024, Jumapili yetu ya mwisho katika nusu ya kwanza ya mwaka wa 2024. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Saa neno linapopita usikubali mtu akusemeshe. Tulia hivyo hivyo, alafu sikia Mungu anasema nini kwa ajili yako. Ila ningeomba mnaweza kuhamia upande huu, ingekuwa nzuri zaidi ili tuweze kusikizana vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linatoka katika kitabu kile cha Mathayo sura ya 7 na mstari ule wa 14 mpaka mstari wa 13 mpaka wa 14, lakini ningependa sana kwa wakati wako usome mpaka ule mstari wa 29, japo kuna vifungu nitakuwa nagusagusa huko kuanzia mstari wa 17 mpaka kuendelea, lakini nitakusomea tu Mathayo sura ya 7 mstari wa 13 na wa 14. Ila kama mwanafunzi wa Biblia itabidi usome hiyo na mistari mingine iliyobaki yote kule chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema namna hii: ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo. Bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionao ni wachache. Bwana Yesu asifiwe. Na ujumbe wetu umebebwa na kichwa chenye maneno yanayosema fahamu aina ya mlango wa kuingilia katika ufalme wa Mungu. Fahamu aina ya mlango wa kuingilia katika ufalme wa Mungu. Fahamu aina ya mlango wa kuingilia katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa basi, kama ungeweza kuuliza watu kama wangependa kuingia katika ufalme wa Mungu, naamini wengi wao wangekwambia nataka. Nataka kuingia kwenye ufalme wa Mungu, natamani. Lakini kama ungewauliza pia watu hao hao kwamba ni mlango upi na wa aina gani wanapaswa kuutumia kuingia kwenye ufalme wa Mungu, wengi wangekwambia hatujui. Tuko pamoja?
Wengi wangekwambia hatujui, kwa maana ya kwamba tuna watu wengi wanaokuja makanisani. Kwa nini? Kwa sababu wana shauku ya kuingia katika ufalme wa Mungu, kwa sababu wanajua kabisa baada ya maisha haya kuna kufa na kuna maisha baada ya kifo. Sasa maisha yangu baada ya kifo naenda kuyatumia wapi? Naenda kuyatumia wapi? Mkristo yoyote aliye makini lazima haya maswali yawe yanatawala maisha yake, kwamba niko hai sasa, lakini kuna siku moja nitakufa. Je, nikifa maisha yangu ya umilele naenda kuyatumia wapi? Wapi? Sasa kama hujui, kama una shauku ya kuingia kwenye ufalme wa Mungu alafu hujui mlango wa kupitia, manake ni rahisi sana wewe kudanganywa. Ni rahisi sana kupitishwa kwenye mlango usio, ukaambiwa mlango ni huu wa kuingia kwenye ufalme wa Mungu, kumbe mlango sio. Kwa nini? Kwa sababu wewe hujui, na kwa sababu hujui ni rahisi kudanganywa. Nisikilize kwa makini, hakuna somo muhimu kama hili. Yaani Mungu angeniambia leo kwamba Undole unakufa leo, unakuja kwangu leo, waachie watu wako neno. Neno gani unawaachia? Yaani hii ndio ungekuwa wosia wangu wewe. Sasa Yesu alipokuja alikuwa akiwa na nia ya kutangaza ufalme wa baba yake ili watu wapate kuingia kwenye huo ufalme. Na Yesu alitambua kuwa uelewa wa watu ni mdogo sana, au hawana kabisa uelewa kwa habari ya mlango sahihi wa kupitia kuingia katika ufalme wa Mungu. Watu hawajui. Na kwa sababu hiyo ndiyo maana yeye akaja. Kwa sababu ulimwengu umejaa uongo na udanganyifu. Ndiyo maana yeye alipokuja akasema, mimi ni kweli, ninakuja kuwafundisha mambo ya kweli. Alikuja, moja kati ya jambo la kweli la kutufundisha ni kutuonyesha mlango sahihi wa kuingia na kwenda kwa baba yake. Kwa sababu kutokujua mlango sahihi kunahatarisha maisha yako, kwamba unaweza ukadanganywa. Lakini si kudanganywa tu. Yesu mwenyewe anasema kwenye Mathayo sura ya 13, Mathayo sura ya 23, Mathayo sura ya 23 mstari ule wa 13, Yesu anasema nini pale? Anasema, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnawafungia watu ufalme wa mbinguni. Ninyi wenyewe hamuingii, wala wanaoingia hamwaachi waingie. Wamekaa mlangoni namna hii, wanazuia. Wao hawaingii, wala wale wenye shauku ya kutaka kuingia kwenye ufalme hawawaruhusu waingie. Ni hatari sana. Lakini ukiangalia sura ya 5 ya kitabu cha Mathayo, hapo tunaona kitu kinaitwa hotuba ya mlimani. Sura ya 5 mpaka unakuja sasa kwenye sura ya 7 ambapo tumesoma na kujengea msingi tu. Yesu anaanza pale kwenye sura ya 5, anaelezea pale mambo ya kifalme. Anasema heri sijui wenye upole, kwa sababu sijui watairithi nchi. Heri wenye moyo safi, kwa maana sijui watamuona Bwana. Heri sijui wenye haki, kwa maana sijui ufalme wa Mungu ni wao. Anaeleza pale tabia kwa habari ya ufalme wa Mungu. Anahubiri pale. Anasema wanaheri watu watakaokuwa wanatenda hizi tabia zinazoambatana na ufalme wa Mungu. Watu hao wamebarikiwa. Anazungumza upole, anazungumza swala la haki, anazungumza swala la utakatifu, anazungumza masuala mengi amezungumza pale. Lakini sura ya 5 mstari wa 20, napenda sana. Akawaambia, Haki yenu isipozidi haki ya Mafarisayo na Masadukayo, hamuwezi kuingia katika ufalme wa Mungu. Kumbuka, kuja kwetu kanisani na jitihada zetu zote za Boni kupiga kinanda, sijui mwingine kupiga gitaa, lengo letu siku moja, lengo letu ni kuingia kwenye ufalme wa Mungu siku moja tukakae na Bwana. Kama unapiga gitaa na huna lengo hilo, you are wasting your time. Kama unahubiri na huna lengo la kwenda kukaa na Bwana, you are wasting your time. Kama unaimba na hilo sio lengo lako kukaa na Bwana, you are wasting your time. Tunaimba, tunatoa sadaka, tunaishi maisha matakatifu, lengo letu likiwa baada ya maisha haya tukakae na Bwana milele. Sasa Yesu hajangojea kwamba tusubiri tufe. Sasa ufalme wa Mungu mnaanza kuingia mkiwa bado mko hai, na ndio maana akaja na anaeleza, anasema haki yenu isipozidi ile haki ya Mafarisayo. Wanangu, hata kama mnaimba vipi, hata kama mnapiga gitaa vipi, hata kama mnahubiri vipi, hamtauingia ufalme wa Mungu aliye hai, hamtauingia. Sasa unaweza ukaniuliza, mchungaji, hiyo haki ya Mafarisayo ni ipi? Sikiliza kwa makini. Haki ya Mafarisayo ilikuwa ni haki ya nje, ni haki ya nje. Mafarisayo ni watu waliokuwa wanapenda kujionyesha kwa nje kwamba wao ni watakatifu, lakini kumbe sio. Walikuwa wanapenda kuvaa nguo ambazo zilikuwa zinawatofautisha na wengine, wavaa makanzu, manguo meupe, wakionekana ndio julikana, wale watakatifu, wale watakatifu, kumbe hakuna kitu. Walikuwa wakisali, wanasali sala ndefu. Sasa kusali sala ndefu sio vibaya, hata mimi nasali sala ndefu lakini usali sala ndefu ukiwa umemaanisha. Lakini wao ni sala ndefu ili waonekane kwamba Yesu anawaambia sehemu nyingine, ukisoma kwenye Mathayo 23, anawaambia ninyi ni sawasawa na makaburi yaliyopakwa chokaa, lakini ndani ni mifupa. Ndani ni mifupa. Kwa hiyo anajaribu kutuambia kwamba haki yetu sisi lazima iwe haki ya ndani inayoonyesha mambo ya kweli huku nje, lakini sio mambo ya nje ambayo hayaonyeshi mambo ya kweli ya ndani. Na leo hii kanisa la leo na kizazi hiki tuna haki sana ya nje kuliko ya ndani. Kwa nini? Kwa sababu ya unafiki. Ndio Yesu anawaambia ole wenu Mafarisayo wanafiki. Mnafiki ni mtu ambaye alivyo nje tofauti na alivyo ndani. Akihubiri ni mtakatifu kweli, ngoja atoke kwenye madhabahu. Akiimba ni kama malaika, ngoja atoke kwenye hiyo madhabahu. Akija kutoa sadaka na unyenyekevu namna hii, ananyata kama vile anaogopa atamkanyaga Mungu, lakini ngoja atoke hapo, ngoja atoke hapo. Anajua yeye mwenyewe kwa waganga, kwenye ulevi, kwenye zinaa. Kwa hiyo anasema haki yetu, haki yetu isipozidi ya Mafarisayo. Maana yake haki yetu iwe ya ndani inayoonyesha nje mambo ya kweli tuliyoyaamini ndani. Kama tumeamini utakatifu wa Mungu, lazima watu wauone nje huo utakatifu wa Mungu. Kama tumeamini haki ya Mungu, lazima watu waione hiyo haki nje. Lakini hatuwezi kuonyesha haki nje ambayo ndani hatunayo. Anasema hamwezi kuingia ufalme, hata kama mnahubiri namna gani, hata kama mnaimba namna gani, hamjazidi haki ya Mafarisayo. Na leo watu wengi sisi tuna haki ya Mafarisayo ya kujionyesha mbele za watu, lakini huko sirini, huko mambo tunayoyafanya ni aibu. Na Biblia inasemaje? Siku inakuja Mungu atakapozihukumu siri za wanadamu. Hebu sema siri. Kila mwanadamu anayo siri. Mwangalie jirani yako. Mwangalie jirani yako. Mwambie siri, mwangalie jirani yako. Mwambie wewe una siri wewe.
Muulize, mwambie una siri wewe. Mwambie hizo siri zako mchungaji wako hazijui, lakini Mungu anazijua. Iko siku Mungu atazihukumu hizo siri, atazifichua pamoja na za kwangu kama ninazo, mbaya nzuri, kuanzia madhabahuni mpaka huko. Siri, siri, siri. Usimwambie mchungaji bwana, usimwambie mchungaji, hakuna shida. Kwani mchungaji ndio Mungu? Hakuna shida. Usimwambie mchungaji. Lakini Mungu aonaye sirini, asipofichua hapa kukusaidia utengeneze, asipofichua hapa kukusaidia utengeneze, ana siku ile lazima aziweke hadharani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sasa kabla Yesu hajawaambia na kuwaonyesha aina ya mlango wanaotakiwa kupita, kwanza anawapa sifa ya mtu anayetakiwa kuingia katika ufalme wa Mungu. Sifa, mtu anatakiwa kuingia kwenye ufalme wa Mungu ni mtu mwenye sifa gani? Anasema ni mtu ambaye haki yake alihesabiwa na Mungu inazidi ile haki ya Mafarisayo. Ni lazima uwe mwenye haki, lakini haki yako lazima iwe tofauti na ile haki ya Mafarisayo. Sasa unapokuja kwenye maandiko yetu tuliyosoma, Mathayo sura ya 7, Yesu anafanya majumuisho ya hotuba yake ya mlimani. Ndio maana nimekwambia angalia sura nzima ile, kwa sababu haya ni majumuisho ya hotuba yake ya mlimani aliyoianzia sura ya 5. Anafanya majumuisho ya hotuba yake ya mlimani na kueleza na kuonyesha mambo kadhaa kama manne hivi nitakayoyasema kwa haraka. Mambo kama manne hivi anafanya hitimisho la hotuba yake. Sasa jambo la kwanza anatuonyesha, anasema anatuonyesha jambo la kwanza, kuna njia mbili, njia mbili. Jambo la kwanza kuna njia mbili, lakini pia kuna milango miwili. Hilo ndio jambo la kwanza, ndio jambo A. Njia mbili ambazo Yesu anatuonyesha na milango miwili anayotuonyesha, na kwamba anatujulisha kwamba sisi ni wasafiri. Kwa hiyo lazima tutapita moja kati ya hizo njia mbili. Andika vizuri. Jambo la kwanza Yesu analolizungumza hapa ni njia mbili na milango miwili, na kwamba anataka tufahamu kwamba sisi ni wasafiri, na katika kusafiri kwetu lazima tutapita moja kati ya njia hizi, lazima moja kati ya njia hizi lazima tupite, hakuna namna, lazima tupite. Kama ni wasafiri, lazima tupite moja kati ya njia hizi. Sasa mimi sijui wewe unapita njia ipi na unapita lango lipi, kwa sababu anasema kuna njia pana na kuna njia nyembamba, kuna mlango mpana na mlango ambao ni mwembamba. Wewe unapita mlango upi? Wewe unapita njia ipi? Sasa anaendelea anasema, ingieni. Ushauri wake sasa, baada ya kutuonyesha hizo njia mbili, labda tusome pale kwanza, niende taratibu, tusome hapa Mathayo sura ya 7 mstari ule wa 13 na 14, kama nilivyosoma, nikukumbushe tena. Anasema ingieni kupitia mlango ulio mwembamba. Kwa hiyo huo ni mlango wa kwanza, maana mlango ni mpana, huo ni wa pili, na njia ni pana, hiyo ni njia iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo. Bali mlango ni mwembamba na njia imesonga. Kwa hiyo unaona hapa anazungumzia mlango na njia, mlango mpana na njia ambayo ni nyembamba, njia ambayo imesonga na njia ambayo ni pana. Ziko mbili, hakuna njia tatu hapo, ziko hizi mbili, na kila njia ina mahali inakokupeleka, Na kila mlango una mahali unakokupeleka. Kwa hiyo yeye anatoa ushauri, anasema kwa sababu wengi mna shauku ya kutaka kuingia kwenye ufalme wa mbinguni na hamjui aina ya mlango ya kutumia. Anasema ingieni kwa kupitia mlango mwembamba. Hapa kanisani kwetu, kwenye hili jengo letu kuna milango mingapi hapa? Hili jengo, nimesema jengo lina milango mingi. Kuna huu hapa, kuna huu huku nyuma, kuna mwingine hapa, kuna mwingine Lakini sio milango yote itakayokuleta hapa madhabahuni, sio. Nenda kaingilie ule wa nyuma kule uone utatokea wapi. Au ingilia ule wa ubavuni wa pale wa kwanza ule uone utatokea wapi. Kwa hiyo kama hujui, unaweza ukaingia kule unafikiri unataka kuja kanisani, huwezi kufika. Kwa hiyo Yesu anasema ingieni kwa kupitia mlango mwembamba, mwembamba. Na anafika mahali anatoa sababu kwa nini tupitie mlango mwembamba na si mpana. Kwa nini? Sababu ya kwanza anayoitoa sasa, usichanganye hizi namba. Kumbuka bado tunaongelea jambo kubwa lile A, au moja, jambo la kwa kubwa lile, kwamba kuna milango miwili na mlango mpana. Lakini anapotushauri tuingie kupitia mlango mwembamba, sababu ni zipi? Sasa unaweza ukaweka ile nani ya Kirumi ile moja, anasema kwa maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni. Chukua hiyo, mtoto wa Mungu, chukua hiyo kabisa. Unataka kuingia kwenye ufalme wa Mungu, jua mlango, aina ya mlango wa kuingilia ni mlango mwembamba, ni mlango mwembamba. Hiyo ndio aina ya mlango unaotakiwa kupita, ni mlango mwembamba. Haya ni maneno ya Yesu mwenyewe, sio maneno ya mtume awaye yote. Ni Yesu Kristo mwenyewe anazungumza, ametoka kwa Baba, anasema ingieni jamani, ingieni kwa kupitia mlango mwembamba. Kwa sababu gani? Anasema kwa maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni. Mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, na wengi wengi waingiao katika njia hiyo. Angalia hayo mambo ya msingi. Kwa nini tuingie kwenye kupitia mlango mwembamba? Anasema kwa sababu mlango ni mpana na njia ni pana, na wengi wanaingia kwenye njia hiyo, wengi makundi kwa makundi, lakini hiyo njia mwisho wake ni upotevuni. Njia pana, wengi wanapita, wengi wanaiona. Kumbuka wanapita watu wengi, anasema kwenye njia hii pana, hii njia pana wanapita watu wengi wakifikiri kwamba ni njia sahihi kwa sababu wengi wanapita. Si unajua watu wakionaga jambo linafanywa na watu wengi wanafikiria kwamba ndio sahihi kwa sababu wengi wanafanya. Unaweza ukawa jambo sahihi unafanya wewe peke yako, kanisa zima, wengine wote hawafanyi jambo sahihi. Kwa hiyo kumbuka kwamba watu wanaopita kwenye njia pana ni wengi kwa sababu tu wanafikiri kwamba hiyo njia ni sahihi, inawapeleka mahali sahihi, wanadhani hivyo, lakini hawajui kama hiyo njia inawapeleka upotevuni, upotevuni. Na kwa nini wengi wanaiona kwa urahisi na wanapita kwa urahisi? Kwa sababu hii njia hii ni freestyle. Hebu sema freestyle. Hakuna kitu cha kishetani na kibaya kama freestyle. Hii njia pana hii haina sheria, haina taratibu, haina kanuni, haina maonyo, haina kukemewa. Hii haina kukemewa, ni pana. We ni mzinzi unapita tu, hakuna anayekugusa. We ni mchawi unapita tu, hakuna anayekugusa anayekusemesha. We ni muongo, hakuna anayekusemesha, unapita tu. Ni njia pana pana.
Ambayo kila mtu anaiona, anatamani kusema uongo, anatamani kuzini, anatamani kuiba, anatamani kwenda kwa mganga. Ni njia lipana namna hii lipana, kila mtu anapita. Twende kwa waganga wanapita, twende kwenye ulevi wanapita, twende. Anasema ni njia lipana, kila mmoja anaona. Nani asiyeona ulevi? Nani? Nani asiyeona waganga? Nani? Nani asiyeona sijui uchawi? Nani? Ni njia lipana. Watoto wa kike wanataka waolewe kwa madawa. Watoto wa kiume wanataka kuoa kwa madawa. Vijana wamekwenda kwenye madawa kulevya. Ni njia lipana, lakini linakupeleka wapi? Biblia inasema upotevuni. Upotevuni. Hakuna maonyo kwenye njia hiyo. Hakuna kuacha dhambi kwenye njia hiyo. Ndio nakwambia utakatifu ni kazi sana bwana. Haiwezekani. Nakwambia sio kwenye njia ya ufalme wa Mungu. Sio kwenye njia ya ufalme wa Mungu. Kusikowezekana ni kwenye njia hiyo ya upotevuni. Ndio maana anasema ingieni, ingieni wachungaji, wakina mama, vijana, wadogo kwa wakubwa, wanangu, ingieni kwa kutumia mlango ulio mwembamba. Mlango ulio mwembamba, kwa sababu mlango ni mpana na njia ni pana, na wengi ndio wanaiona hiyo, lakini hiyo njia mwisho wake ni upotevuni, ni upotevuni wanangu. Somo hili ni la muhimu, chukua hiyo, itakusaidia. Ukijiona kwamba uko kwenye ulevi, ujue uko kwenye njia pana. Ukijiona kwamba uko kwenye uzinifu, uko kwenye njia pana. Ukijiona ni muongo muongo tu wewe, uko kwenye njia pana. Ukiona ni chuki chuki tu maisha yako, ujue uko kwenye njia pana na destination yako ni upotevuni. Kwa hiyo change before it is too late. Lakini jambo la pili nasema mlango ni mwembamba na njia imesonga. Sababu ya kutueleza tuingie kupitia mlango mwembamba ni kwa sababu mlango mwembamba ni mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionao ni wachache. Kwa nini anatuambia tuingie kwenye mlango mwembamba? Anasema kwamba hiyo ndiyo njia sahihi ya kuingia katika ufalme wa mbinguni. Ni mlango mwembamba na njia yake imesonga, waionao ni wachache. Waionao ni wachache. Sijui hapa ndani hapa ndani hapa tulipo. Sijui wangapi wanaiona njia hii nyembamba na wamekubali kupita hiyo. Sijui ni wangapi wameuona mlango mwembamba na wamekubali kupita. Anasema ni wachache waionayo na wanayoiendea hiyo njia ni wachache. Mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, waionao ni wachache. Unaweza ukawa unapiga gitaa, unapiga keyboard kama ndugu yangu Boni, lakini njia huioni. Unahubiri kama mimi, lakini njia imesonga, huioni, huioni. Lakini njia ile pana ile pana ile. Ile pana. Unamaliza kuhubiri, unamaliza kupiga gitaa Boni. Yule mtoto vipi yule? Unajua uko nini? Kwenye njia gani? Njia pana. Bwana vipi? Vipi? Uko kwenye njia gani? Njia pana wanangu. Kataa. Toka kwenye hiyo njia haraka sana. Haraka mno. Yule nitampataje yule? Nikupeleke bwana sijui kwa nani maisha haya, nikupeleke sijui hizi kazi hizi, nikupeleke kwa mganga gani sijui. Kataa, hiyo ni njia pana. Toka. Anasema njia iendayo kwenye ufalme wa Mungu ni nyembamba, imesonga, waionao ni wachache. Manake unaweza ukaja kanisani lakini hiyo njia usione, bado ukawa kwenye njia pana. Mlango ni mwembamba, njia imesonga inayoenda uzimani, na wanaoiona ni wachache. Sio kila mchungaji anaiona hii njia, sio kila mwimba kwaya anaiona hii njia, Sio kila Mkristo anaiona njia. Yesu anaposema wanaoiona ni wachache, ni wachache kweli. Laiti ningelikuwa mimi ndio wewe, moyoni mwangu ningeanza kumwambia Bwana, fungua macho yangu nianze kuiona njia. Kama niko kwenye njia pana, ninaomba unitoe uniweke kwenye njia ambayo ni nyembamba. Nina shauku na tamaa ya kuingia kwenye ufalme wako. Baada ya maisha haya ninahitaji kuja kukaa na wewe, na sijui nitaondoka lini hapa, kama kesho, kesho kutwa, sijui. Ninahitaji niujue mlango wa kuingilia kwenye ufalme wako. Sasa katika njia hii nyembamba hii, anasema imesonga. Kwa nini imesonga? Kwa sababu kuna kukemewa, kuna kuonywa, kuna kuonywa. Kwa nini watu wengi hawataki kuonywa, hawataki kukemewa? Kwa sababu wanataka kutembea kwenye njia pana. Lakini wale walio tayari kuonywa wako kwenye njia nyembamba, wako kwenye njia nyembamba. Maonyo yanawabana, yanawatrim namna hii. Makatazo yanawaonya, yanawaweka pale, wanabanwa namna hii. Lakini wale wanaosema sitaki kubanwa banwa na mafundisho ya mchungaji, kwanza sio ya mchungaji, haya ni ya Mungu. Sitaki kubanwa banwa na neno la Mungu, nataka kuwa free. Haya, kuwa free, lakini ujue kwamba umechagua njia ya upotevuni ambayo itakupeleka upotevuni. Njia ambayo ni rahisi kuonekana na kila mmoja. Lakini njia hii ambayo ni nyembamba, lazima utaonywa, lazima utakemewa, lazima utakaripiwa, lazima utaambiwa ukweli, lazima utawekwa kwenye laini namna hii, kwa sababu tunachotaka wote tuingie kwenye mlango mwembamba ili tuweze kuingia kwenye ufalme wa Mungu aliye hai. Mlango wa kuingilia ufalme wa Mungu aliye hai sio mlango mpana. Aina ya mlango ni mlango mwembamba, mlango uliobana, mlango uliosonga, ambao wanaoona ni wachache, ni wachache. Ndio maana tunakutazamisha namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye mlango huu mwembamba huu, hapo ndipo kuna mafundisho ya kukusafisha. Kwenye mlango huu mwembamba huu, kuna kupigwa vita na shetani, kuna kukataliwa, kuna kusemwa vibaya. Mlango ni mwembamba, mlango ni mwembamba na njia imesonga. Lakini leo watu hawataki kuingia kwenye mlango, kupitia mlango huu mwembamba, hawataki, hawataki kuomba, hawataki. Wanataka vitu vya kupuliziwa puliziwa, madawa madawa puliziwa, ili miujiza miujiza ndio apate, sijui apate nini kapuliziwa. Hakuna. Yesu alivyokuja alituonyesha njia. Kama yeye alikuwa mwana wa Mungu na aliomba mpaka damu na maji ndio aliomba. Sembuse wewe, sembuse wewe, eti vitu vije tu namna hii, umekaa namna hii tu fwa. Njia ndugu zangu, njia utakayoichagua na mlango utakaochagua ndio vitaamua unakwenda uzimani au unakwenda upotevuni. Ndio maana kwenye Mathayo 7 mstari wa 7, mistari ya mwanzo mwanzo, anasema tumepewa fursa. Anasema ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa, tafuteni nanyi mtaona. Anazungumza kwa habari ya nini? Anazungumza kwa habari ya ufalme wa Mungu. Bisheni huo mlango, bado iko nafasi ingaliko, bisheni. Tafuteni, tafuteni kwa maombi na kwa neno la Mungu, tafuteni. Mungu atawaonyesha mlango, ataonyesha. Ombeni, bisheni, tafuteni. Hazungumzi kwa habari ya kitu kingine. Hazungumzi hapa sijui ukatafute nguo, sijui ukaombe. Anazungumza kwa habari ya wewe kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Kwa habari ya kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Sasa tunaacha kuomba mambo ya msingi. Una Mungu nipe nguo. Afadhali utembee uchi lakini uingie kwenye ufalme wa Mungu. Kabisa. Kwa hiyo nasema ombeni nanyi mtapewa. Ufalme huu Mungu ametuwekea sisi. Bisheni kwenye huo ufalme mtafunguliwa. Tafuteni mtauona huo mlango, mtauona, mtauona. Lakini kama utafuti utaonyeshwa mlango mpana, utaonyeshwa. Shetani alimuonyesha Yesu mlango mpana, akamwambia unataka nini? Unataka nini? Unahangaika hangaika hapa na njaa, umefunga siku 40, huna chochote. Unataka nini? Angalia hii milki yote hii. Nitakupa ndani ya dakika moja, ndani ya dakika moja. Anamuonyesha mlango mpana.
Yesu akamwambia, njia yangu mimi ni mlango mwembamba, umesonga. Mtapata chakula lakini kwa njia alizozikusudia Mungu. Mtapata mafanikio kwa njia aliyoyakusudia Mungu, aliyokusudia Mungu, na sio njia zingine, njia za kwenye mlango mpana. Hapana, hapana. Njia yangu ni hii, imesonga. Lazima nitumie magoti, lazima nitumie neno la Mungu, lazima nitumie kumcha Mungu aliye hai. Na Yesu ametuachia kielelezo, tufuate nyayo zake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la pili, jambo kubwa sasa ni la pili, anaeleza hapa miongoni mwa mambo aliyokuwa anafanya summary kwenye hotuba yake ya mlimani, anaeleza miti miwili. Andika hivyo hivyo tu, miti miwili. Anaeleza miti miwili, mstari wa 21 na wa 20 mpaka wa 23 pale. Anasema hivi, anasema si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, tukufanya unabii kwa jina lako. Sio hapo. Ni mstari ule wa 18 au 17 mpaka 20, mpaka 20, ya 17 mpaka 20. Anasema hivi, vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri na mti mwovu huzaa matunda mabaya. Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu kuzaa matunda mazuri. Kila mti usiozaa tunda zuri hukatwa ukatupwa motoni. Ndiposa kwa matunda yao mtawatambua. Anazungumzia miti ya aina mbili, na kwamba sisi ni producers, sisi ni wazalishaji. Sasa unazalisha kitu gani inategemea uko kwenye mti wa aina gani. Kuna mti unaotoa matunda mema na kuna mti unaotoa matunda mabaya. Maana yake anazungumzia kwa habari ya shetani na anazungumzia kwa habari ya Mungu. Kama shetani ndio uliyemwamini wewe, tutaona kwako chuki, tutaona kwako tu mambo ya kiganga kiganga, tutaona mambo ya uongo uongo, tutaona dhambi zilizokithiri. Tunajua kwamba wewe uko kwenye mti gani. Lakini anasema mti mwema huzaa matunda mema. Kama Yesu ndiyo mti ambao uko ndani yako, tutakuona tu kwamba wewe ni mwenye haki. Tutayaona maisha yako, tutayaona hayajifichi, kwa sababu utazalisha. Utazalisha. Anasema unajua mlimao hauwezi ukazaa machungwa hata siku moja, wala mchungwa hauwezi ukazaa malimao. Mlimao utazaa malimao. Kwa hiyo anapofanya summary kwenye mahubiri yake, anatueleza aina mbili tofauti za miti na vitu ambavyo vinazalisha, kwamba sisi wanadamu sisi ni wazalishaji, ni producers. Lakini nani tuliyomtrust? Nani tuliyomwamini? Tunazalisha kitu gani? Uko ndani ya kanisa, lakini unazalisha chuki, unazalisha uchonganishi, unazalisha wivu, unazalisha fitina, unazalisha ukahaba. Nani uliyemwamini mpaka unazalisha hivyo vitu? Ujue kabisa kwamba mti ulio huku sio mti mwema, ndio maana yanayotoka sio mema. Mti muovu unatoa mambo maovu, mti mwema unatoa mambo mema. Anasema mtu mwema katika akiba njema moyoni mwake atatoa mambo mema. Mtu muovu katika akiba njema ya uovu wake, akiba ya uovu wake anatoa mambo maovu. Ndio maana anasema kimtokacho mtu ni kile kilichoujaza moyo wake. Unayoyaongea yote yalikuwa huku. Ndio maana utamchukia mtu, we utaficha chuki, we utaficha chuki, we utaficha chuki, lakini tutakuja tutaiona hiyo chuki. Kwa sababu gani? Mwisho wa siku chuki haiwezi, itajitokeza.
Utaficha zinaa we, utaficha zinaa huku, utaficha uzinzi huku, utajibana bana kabisa, utajikaba, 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 lakini mwisho wa siku tutauona. Utaficha umbea, wasijue kama we ni mbea mchonganisho kutoa maneno. Utabana, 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 lakini mwisho wa siku yale matunda yataonekana tu, kwa sababu mtu mmoja alisema tabia ni kama mimba. Tabia ni kama mimba. Character is like pregnancy. You can't hide it. Huwezi kuficha mimba. Utafunga na mkanda, utabana tumbo ji ji ji, mwisho wanaona hiyo hiyo. Tabia ndivyo ilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo chagua mbegu ambayo itatoa mambo mema, na hiyo mbegu sio nyingine, ni Yesu Kristo aliye hai. Glory be to God. Jambo la tatu, tunaona madai au kauli za aina mbili. Tuliona kwanza milango miwili na njia mbili. Tumekuja kuona jambo la pili miti miwili. Jambo la tatu madai au kauli mbili za Yesu Kristo tunaziona hapa. Mstari wa 23 mpaka 24 anasema hivi: ndipo nitawaambia dhahiri. Jambo la kwanza hilo. Sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Basi kila asikiaye maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili. Nisifike huko ya labda niishie hapo 23, 21 mpaka 23. Nianzie 21. Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni. Hiyo statement ya kwanza, kauli ya kwanza. Kauli ya pili, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu. Kwa hiyo kuna mtu ambaye hafanyi mapenzi ya baba yake na kuna mtu ambaye anafanya mapenzi ya baba yake. Kwa hiyo anasema mtu atakayeingia kwenye ufalme wa baba yake sio tu yule anayesema Bwana Bwana alafu hafanyi mapenzi ya baba yake. Hiyo ni kauli yake ya kwanza. Kauli ya pili anasema mtu atakayeingia kwenye ufalme wa baba yake ni yule atendaye mapenzi ya baba yake. Kauli hizo mbili. Wewe uko kwenye kauli gani kati ya hizi? Unasema Bwana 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 Bwana, lakini hutendi mapenzi ya Mungu? Au wewe uko katika miongoni mwa wale ambao wanatenda mapenzi ya Mungu? Wewe uko kwenye kauli ipi? Mwangalie jirani yako usoni. Tuko darasani hapa. Tuko darasani hapa. Mwangalie usoni. Mwangalie usoni, usimuonee haya, mwangalie usoni kabisa. Yeye anaangukia kwenye kauli ipi? Muulize, unaangukia kwenye kauli ipi? Uso wake unafananaje? Ni mtu, hebu muangalie tu, usiniangalie mimi, bado muangalie yeye, muangalie. Uso wake unafananaje? Bado uso wake unafanana na mtu ambaye akija hapa Bwana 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 Bwana, alafu akitoka na kwenda kwenye ulevi. Hebu muangalie, anafanana na mlevi huyo? Anafanana na mlevi? Asema haya, endelea kumwangalia. Huyo ni mtu anasema Bwana Bwana, anafanana na mtu anayekwenda kwa waganga. Hebu muangalie. Muangalie. Mwambie kama unaenda kwa waganga acha. Mpe, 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 mpe. Mpe. Haya, haya, haya. Endelea. Sijakwambia uache kumwangalia. Muangalie, muangalie, muangalie. Huyo anafananaje huyo? Ni mtu anayesema Bwana Bwana Bwana, lakini ni mzinzi mzinzi. Uso wake unaonekanaje? Unaonekana. Muulize uko wapi wewe? Mwambie acha. Mwangalie, mwangalie, mwangalie. Anafanana, ukimwangalia bado unamuona kama muongo muongo hivi, muongo muongo, unamuonaje? Anafananaje? Akija hapa ni Bwana Bwana, lakini ni kaongo kaongo. Mwambie acha. Bado sijakwambia ugeuze sura, mtazame, mtazame. Ukimwangalia huyo, ukimwangalia anafanana wapi? Akija Bwana, Bwana asifiwe, Baba Bwana asifiwe, Bwana, lakini unamuonaje? Ni mchonganishi chonganishi wa kutoa maneno hapa na kupeleka hapa. Anafananaje huyo? Hebu muangalie. Muulize, umeshachonganisha wangapi? Umeshahamisha hamisha maneno mara ngapi? Mwambie acha. Acha. Tenda mapenzi ya Mungu aliye hai. Hebu mpigie Bwana makofi. Haleluya. Haleluya. Ukifika nyumbani kule, unapopumzika namna hii, tazama ile sura iliyokuwa inakuangalia hapa kanisani.
Alafu kumbuka hayo uliokuwa unaambiwa. Anasema si kila mtu. Maana yake ni wengi wanaosema Bwana Bwana, tunaosema tuko wengi, wengine tuko hapa madhabahuni, wengine Bwana Bwana, lakini wakitoka hapa ni wachawi, wakitoka hapa wanakwenda kwa waganga, wakitoka hapa ni wazinifu wakubwa, wakitoka hawafanyi yaliyo mapenzi ya Mungu. Hao ni watu wa kauli ya kwanza. Lakini watu wa kauli ya pili anasema hao wanasema, Mungu wangu, nitafanyaje nikupendeze hivi? Yaani wana kiu, wanatenda mapenzi ya Mungu aliye hai. Ukija uovu wanakataa, yakija mabaya wanakataa. Anahitimisha Yesu hotuba yake ya mlimani kwa habari ya aina ya mlango wa kuingilia mbinguni, kuingilia katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la mwisho anazungumza kwa habari ya misingi miwili. Misingi miwili. Misingi miwili. Anasema ule mstari wa 24 kuendelea. Anasema basi kila asikiae hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Huo ni msingi wa kwanza. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Lakini msingi wa pili ni huu unaofuata. Anasema na kila asikiae hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu. Sijui humu ndani kuna wapumbavu wangapi? Mungu apishilie mbali. Aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga, mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa, likawa kubwa, likawa kubwa. Tunajenga maisha yetu kwenye msingi gani? Kwenye mwamba au kwenye mchanga? Kwenye mwamba au kwenye mchanga? Maisha yetu tunajenga kwenye msingi upi? Anasema yule ambaye anasikia neno lake na kulitenda. Anasikia neno lake na kulitenda. Sijui wangapi humu wakisikia mahubiri haya wanayatenda, mimi sijui. Lakini anasema kila alisikiaye neno lake na kulitenda atafananishwa na mtu aliyejenga nyumba, aliyejenga maisha yake kwenye mwamba. Na huo mwamba sio mwingine, ni Yesu. Anapozungumzia mwamba anazungumzia Yesu Kristo. Kwa hiyo anasema mafuriko yakija, pepo zikivuma, zitapiga ile nyumba, lakini haitadhuru kwa sababu nyumba msingi wake uko kwenye mwamba. Maisha yetu ni maisha yanayokumbwa na dhoruba. Utakutana na marafiki watakaokuambia twende kwa waganga, hiyo ni dhoruba. Utakutana na marafiki watakaokuambia twende kwenye zinaa, hiyo ni dhoruba. Utakutana na marafiki watakaokuambia sijui habari za Freemason, hiyo ni dhoruba, inapiga maisha yako namna hii, inapiga. Utakutana na wanaume wadanganyifu, wadanganyifu. Watoto wangu wa kike, hey. Kuna wanaume wanapiga saundi, usimpe sikio. Yaani ukimpa sikio namna hii umekwenda, umekwenda, huwezi kutoboa, umeondoka. Usimpe sikio kama hauko kwenye mwamba. Hiyo ni dhoruba, ikija unapeperuka, unakwenda. Watoto wangu wa kiume, kuna wanawake ni kama majini, ni kama majini. Yaani ukisubutu tu, ukisubutu namna hii, ukisubutu namna hii, awe njia ya kurudi kwenu huijui tena, huijui, huijui. Siwaambii hadithi. Juzi hapa nilikuwa namhudumia mtu mwingine, mama analia, anasema nilikuwa kwenye ndoto naota. Nakupa tu kwa faida yako. Ninaota mimi, yani yeye na mwanamke mwingine wananyang'anyana mume wake, wananyang'anyana, wananyang'anyana namna hii.
Anasema na mimi nilikuwa sijaokoka, nikachukulia kawaida tu. Lakini naamka baada ya siku chache, mume wangu aliondoka nyumbani. Na mpaka hivi leo ninavyokuambia hajarudi. Ana kazi ya kupiga simu tu, akija anaambia njoo mahali fulani, anaacha la watoto, anaondoka. Watoto wanauliza baba yuko wapi? Atarudi lini? Lakini baba tangu alivyogeuka hajui tena nyumbani kukoje. Unafikiri ni hali ya kawaida? Lazima atakuwa alikutana na lijini fulani ambalo likamwambia wewe uko kwako utasahau, huwezi kurudi tena. Ndio maana nawaambia watoto wangu, jengeni maisha yenu kwenye msingi, kwenye mwamba ambao ni Yesu Kristo. Likija lijini lishindwe, likija lipepo lishindwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Tuko pamoja. Anasema dhoruba zikija kwa mtu aliyejenga nyumba yake kwenye mwamba zitakwama. Lakini anasema mpumbavu, mtu mpumbavu, mtu ambaye anasikia neno la Mungu alafu anaache, sema hili si neno la Undole hilo neno la mchungaji. Huyo Biblia inamuita ni mtu mpumbavu. Akiondoka haya anayaacha hapa hapa. Yaani akishatoka tu kwenye mlango ule, kwenye mlango ule, kwenye mlango ule, vinaanza vimeseji message vya kipumbavu pumbavu, kashasahau kuhusu neno la Bwana. Kwa hiyo Mungu anasema huyo mtu ni mpumbavu, ajui anavyojenga. Kwa hiyo dhoruba ikija, maneno ya wanaume yakija, yatamsomba tu, yatamsomba tu. Maneno ya wanawake wa upumbavu yakija, yatamsomba tu. Maneno ya kihuni ule kwa sababu gani? Ni mpumbavu, hajajua namna gani ajenge maisha yake. Jenga kwenye mwamba, jenga kwenye mwamba. Watoto wangu wa kike kwa wa kiume, ninawaambia kwa uchungu na kwa hisia kubwa, usimpe mtu aharibu maisha yako. Hapana, hapana. Nilikuwa nasoma jana kisa kimoja, baba mmoja alimpa mtoto wake madini yenye thamani sana. Akamwambia nenda kamuulize kila mmoja huko, watu waulize thamani ya haya madini, alafu usiuze. Akaenda yule kijana akachukua, akaenda kwa mama mboga. Mama mboga akamwambia, haya madini thamani yake labda nikupe, hebu nipe mimi nikupe mafungu sijui ya mchicha haya sijui mangapi, 6 sijui mangapi. Thamani yake ni kama hivyo tu. Yule akakataa. Akatoka pale akaenda sijui kwa muuza magari. Muuza magari alivyoangalia yale madini akamwambia, naomba nikupe magari matatu. Unipe haya madini. Thamani yake hii itakuwa kama magari matatu. Yule bwana akakataa. Akaenda kwa mtu aliyekuwa anajua mambo ya madini. Alivyoyaona yule jamaa akachekelea kweli, akamwambia, "Isee, naomba nikupe milioni 500. Naomba nikupe milioni 500." Akakataa. Akarudi kwa babu yake. Akaambia, babu, nimeambiwa hivi, sijui baba, sijui babu, nimeambiwa hivi, hivi na hivi na hivi. Akamwambia, basi maisha yako ndiyo yana thamani kama haya madini. Usimpe mtu maisha yako akaharibu thamani yako. Manake thamani ya maisha yako baki nayo namna hii, namna hii. Hakuna atakayejali maisha yako wakati umeharibikiwa, umepata mimba. Pata mimba, hutamuona huyo mwanaume kwa sababu hajali thamani yako. Hajali. Hutamuona, hutamuona, hutamuona. Hutamuona. Utaishia kuingia kwenye dhambi ya kutoa hiyo mimba. Unatafuta laana na laana na laana. Sifanye hivyo watoto wangu. Sifanye hivyo. Tulizungumza hapa sana kuhusu mikono imwagayo damu. Sitoe mimba. Hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa imani yako wewe iko wapi? Iko kwa Yesu? Unamtii Yesu? Maana anazungumzia fungu la mwisho hili, anachozungumzia kwamba yani mtu anayesikia neno la Mungu na kulitenda ni mtu ambaye amemwamini Yesu na ni mtiifu kwa maneno ya Kristo.
Ndugu zangu, hakuna maana yoyote ya kusema tumemwamini Yesu alafu hatutii maneno yake. Yaani imani yetu kwake iko wapi? Iko wapi? Iko wapi? Sasa njia utakayoichagua na mlango utakaochagua ndiyo vitakavyoamua wewe unakwenda wapi, uzimani au upotevuni. Umilele wako baada ya maisha haya unakwenda kuutumia wapi? Inategemea uchaguzi wako unaofanya sasa. Ndio maana Yesu anasema kwenye Yohana sura ya 10 mstari wa 9, napomalizia anasema mimi ndimi mlango wa kondoo. Ule mlango mwembamba ule ndio Yesu Kristo. Kwa hiyo anasema mimi ndio mlango wa kondoo. Sikiliza ili hitimisho hili. Sikiliza ule mlango mwembamba tulioanza nao ndio huu unaitwa Yesu Kristo. Anasema mimi ndimi mlango wa kondoo, mlango wa kondoo. Kwa sababu ndani ya Yesu Kristo hakuna zinaa, ndani ya Yesu Kristo hakuna uchawi, ndani ya Yesu Kristo hakuna ukahaba, ndani ya Yesu Kristo hakuna uongo, ndani ya Yesu Kristo hakuna chuki. Ni mlango mwembamba umebana. Yaani ukipita lazima chuki uiache nje, ukipita lazima ulevi uache nje, ukipita lazima ukahaba uache nje. Ni mlango wa kondoo, ni mlango mwembamba, ni mlango uliobana, ni mlango uliojaa maonyo, ni mlango ambao hauruhusu watu wengi kupita kwa mara moja. Kila mtu anapita mmoja mmoja namna hii. Ndio maana kila mtu lazima ataongozwa sala ya toba ili apite kwenye mlango wa kondoo. Oh, mlango mwembamba ni Yesu Kristo mwenyewe, na mlango mpana ni shetani mwenyewe. Chagua kuingia kwenye ufalme wa Mungu kupitia mlango mwembamba, na huo ndio mlango wa kondoo, na huo mlango sio mwingine, ni Yesu Kristo mwenyewe. Ndio maana anasema kwenye Yohana 14 mstari wa 6, anasema mimi ndiyo njia. Yesu ndiyo mlango na Yesu ndiyo njia. Glory be to God. Yesu ndiyo mlango na Yesu ndiyo njia. Hatuna nyingine. Dhehebu lako sio mlango, wala dhehebu lako sio njia. Mtume wako sio mlango, wala mtume wako sio njia. Mchungaji wako sio mlango, wala mchungaji wako sio njia. Lakini Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, yeye ndiye mlango wa kondoo na yeye ndiyo njia ya kuingia kwenye ufalme wa Mungu aliye hai. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukaona mtu mwenye busara atachagua mlango mwembamba na kupita katika njia iliyosonga katika hali ya kumtii na Yesu Kristo na neno lake, na kwa sababu hiyo atakuwa anamzalia Bwana matunda kupitia Roho Mtakatifu na kuweka tumaini lake na tegemeo lake katika neno la Kristo, na hivyo amefanikiwa kuepuka uharibifu na kuingia katika njia ya uzima wa milele. Glory be to God. Mwisho ukisoma kwenye ile teksti pale, anasema walishangaa mafundisho ya Yesu Kristo. Walishangaa, walizoea kusikiliza mafundisho ya Mafarisayo na Masadukayo ambayo walikuwa wanarifaa vifungu vya Musa kwenye Torati huko. Lakini Yesu alikuwa anazungumza kwa mamlaka yake yeye mwenyewe. Anasema nawaambia, nawaambia, nawaambia mtakufa kwenye dhambi zenu msipotubu, kwa mamlaka yake. Lakini wao walikuwa wanasema Musa amesema, Torati imesema, tofauti na Yesu. Yesu hasemi Torati, anasema nawaambia, my authority, nawaambia mtakufa kwenye dhambi zenu msipotubu. Bwana Yesu asifiwe. Simama kwa miguu yako. Wangapi wanasema mchungaji, nimekuelewa? Huo mkono uwe unaunyosha kweli, usilete utani mbele za Bwana. Kama umeelewa, yafanyie kazi mambo haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Waimbaji, mngekuwa mmeshafika hapa mbele, tupe wimbo wa kumwabudu Mungu kidogo, lakini sio mnaimba tu, mkitafakari na ujumbe huu na kubadilisha maisha yetu. Mahubiri hayana maana yoyote kama hayawezi kubadilisha maisha yangu au maisha yako. Tunahubiriana neno la Bwana ili litusaidie kujenga maisha yetu katika mwamba na si vinginevyo. Glory be to God. Mimi ningekuwa wewe ningeshaanza kumwambia Bwana, nisaidie nipite kupitia mlango ulio mwembamba, niepushe na kupitia mlango mpana, njia pana.
Ambayo watu wengi wanaiona na wanapita. Niepushe Bwana. Hayo ndio angekuwa maombi yako. Usione haya, hata kama unajijua uko kwenye mlango mpana, mwambie Bwana, hili somo limekuja kwa sababu siwezi kujitoa mwenyewe kwenye mlango mpana, lakini Bwana nisaidie kwa nguvu ya neno lako, nitoe. Sihitaji mtu anayeshangaa shangaa. Ikishafika mahali hapa, wewe tumbua macho tu, nitakutoa nje. Nahitaji kuona mtu anayepambania maisha yake. Nahitaji kumuona mtu anayelilia uhai wake na roho yake kwa Bwana. Yes. Piga hatua moja hapa mbele, tumwabudu Mungu kwa karibu zaidi hapa. Wewe ulioko huko nyuma, piga hatua moja hapa mbele. Yes. Kimbilia kwenye madhabahu ya Bwana. Mikono yako ikiwa juu namna hii, ishara ya kusalenda mbele za Bwana. Yes. Ukija hapa shughuli ni moja, tumlilie Mungu aliye hai, usimwangalie mtu. Muulize Bwana, mwisho wangu utakuwa wapi? Nitakuwa na mwisho gani mimi? Tafakari huo wimbo na kumlilia Mungu aliye hai. Ah, yes. Nyosha mikono yako kwa Bwana, macho yako yakiwa yamefungwa, mtafakari Mungu, tafakari Mungu. Moja zaidi, Mwokozi nipe hatua moja zaidi.
Na utulivu mkubwa mbele za Bwana. Ni muda wetu wa kujitafakari. Kila mmoja macho yake yamefungwa na kumtafakari Mungu aliye hai. Somo hili Roho Mtakatifu amelileta, na wewe unajua kabisa miongoni mwa njia mbili zile, njia nyembamba na njia pana, unajua wewe uko kwenye njia gani? Unajua wewe uko kwenye njia gani? Miongoni mwa matunda yale yanayozalishwa, mema au mabaya, wewe unajua maisha yako yanazalisha matunda gani? Miongoni mwa kauli zile mbili za Yesu, mtu anayetenda mapenzi ya Mungu au anayesema tu Bwana Bwana alafu atendi mapenzi ya Mungu, wewe unajijua uko sehemu gani, uko sehemu gani? Lakini unafahamu maisha yako umejenga kwenye msingi upi? Msingi upi? Umejenga kwenye mwamba au umejenga kwenye mchanga? Wewe unafahamu. Yesu amelileta somo hili ili kubadilisha nia zetu. Kama tuko kwenye njia iliyopana, basi tutoke tuje kwenye njia nyembamba, kwa sababu njia nyembamba iliyosonga ndiyo aina ya mlango na aina ya njia itakayotupeleka kwenye ufalme wa Mungu aliye hai. Lakini njia pana inatupeleka upotevuni. Unasikia kutubu mbele za Mungu aliye hai au unaona ni sawasawa? Unasikia majuto au unaona ni sawasawa kwenda kupitia njia hiyo pana? Msaada wa Mungu uko mahali hapa mchana wa leo. Hebu sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa uaminifu wako. Sema kwa kumaanisha, kwa uaminifu wako, kwa sababu ulikuja ili kunionyesha njia ya kuingia katika ufalme wa Mungu. Ulikuja ili kunionyesha aina ya mlango. Leo ninakataa mlango ulio mpana kwa jina la Yesu. Mlango ulio mpana unaonipeleka upotevuni kwa jina la Yesu ninakataa. Ninaomba rehema zako, ninaomba huruma zako, nisaidie Yesu Kristo kuniweka katika mlango mwembamba na katika njia iliyosonga ili niweze kuingia katika ufalme wako. Niko tayari kuonywa, niko tayari kukemewa, niko tayari kuelekezwa, niko tayari kuelekezwa kwa neno lako. Yesu, nisaidie nizae matunda mema. Yesu, nisaidie nitende mapenzi yako. Yesu, nisaidie nijenge maisha yangu kwenye mwamba, kwenye mwamba, kwenye mwamba, kwenye mwamba. Mafuriko yakija yashindwe, dhoruba zikija zishindwe, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nakataa dhoruba za kichawi, nakataa dhoruba za kiganga, nakataa dhoruba za kilevi, nakataa dhoruba za zinaa. Haya, nenda, nenda, nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana. Kataa kila aina ya dhoruba, jenga maisha yako kwenye mwamba katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo. Asante Bwana kwa uaminifu wako. Oh Baba Mtakatifu, tunaomba neema yako Bwana, tunaomba neema yako Bwana. Kila aliye kwenye njia pana, Baba ukamlete kwenye njia nyembamba, kwenye mlango mwembamba, e Bwana, kwenye njia iliyosonga katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ili tuingie kwenye ufalme wako. Nguvu zako e Bwana juu ya watoto wako, nguvu zako e Bwana juu ya watoto wako, nguvu zako e Bwana juu ya watoto wako, katika jina la Yesu, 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 na kwa damu ya mwana kondoo.
Nina haja nawe Bwana.
Yes. Jesus. Baba Mtakatifu, tunakushukuru kwa uaminifu wako e Bwana. Tumefika mwisho wa ibada yetu katika siku ya leo. Asante kwa ajili ya neno lako la uzima. Ninaomba nguvu iliyo kwenye neno lako e Bwana ikaendelee kufanya kazi ndani ya kila mtoto wako aliyefika mahali hapa na yule ambaye atakuwa anapokea ujumbe huu kwa njia ya social media. Kwa damu ya Yesu Kristo, Baba tusaidie, tuepushe na udanganyifu mwingi ulioko duniani ambao Bwana unatupeleka katika njia pana na kututoa katika njia iliyosonga, katika mlango mwembamba. Baba Mtakatifu, asante kwa ujumbe huu e Bwana. Ninaomba e Bwana ujumbe huu kalete matokeo katika Roho Mtakatifu kwenye maisha yetu. Asante kwa uaminifu wako na baraka zako Jehova. Tunakushukuru kwa jinsi ambavyo umetulinda kwa kipindi kizima cha nusu ya kwanza ya mwaka huu wa 2024 e Bwana. Tumeuona wema wako Jehova, tumekuona ukitupigania na maadui, tumekuona ukitulinda, tumekuona ukitutetea, tumekuona ukituhifadhi, tumekuona ukitulisha, tumekuona ukitupa neema ya kulipia watoto school fees, tumekuona e Bwana ukitenda mambo ya ajabu, mambo ya ajabu, mambo ya ajabu. Baba, tunapoanza nusu ya pili e Bwana mabwana ya mwaka wa 2024, tunaomba ulinzi wako e Bwana, tunaomba neema yako, tunaomba baraka yako, tunaomba uponyaji wako, tunaomba ulinzi wako Jehova. Baba, tembea na kila mwana Potters, tembea e Bwana na watoto wako Jehova. Baba, ukatupe chakula, ukatupe fedha, ukatupe mahitaji yetu ya kiroho na kimwili, ukatuzuie e Bwana mguu wetu kwenda kwenye maovu Jehova, tukaongeze kiwango cha utakatifu na kukupenda wewe Jehova, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Basi Mungu wa amani aliyemleta tena kutoka kwa wafu mchungaji mkuu wa kondoo kwa damu ya agano la milele, yeye Bwana wetu Yesu Kristo, awafanye ninyi kuwa wakamilifu katika kila tendo jema. Bwana awabariki na kuwalinda. Bwana awaangazie nuru za uso wake na kuwafadhili. Bwana awainulie uso wake na kuwapa amani. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amen. Makofi mazuri kwa Bwana Yesu. Asante, asante.